Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, ni matumaini yangu mzima wa afya. Endelea kuenjoy yale matukio mbalimbali ambayo tutakuwa tunakusogezea hapa kupitia Gangana Info Channel ili uweze kufahamu ni yapi ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni Jackson Jambele, Bizmani inakuwa imekaa safi kabisa. Bana, taarifa kubwa tulionayo hapa ni kuhusiana na hakuna homa ya nyani Tanzania. Wagonjwa Afrika wafikia 4232. Moja kwa moja mpaka jijini Dar es Salaam, shirika la afya duniani WHO limesema mpaka sasa wagonjwa wapatao 4232 wenye maambukizi ya homa ya nyani, yani monkeypox, wameripotiwa ndani ya bara la Afrika, sawa na asilimia 4.3 ya wagonjwa wote duniani. Mpaka sasa watu wapatao 99,776 wamethibitishwa kuwa na ugonjwa huo katika nchi 116 duniani kote, bara la Amerika Kaskazini na Kusini likiongoza kuwa na wagonjwa wapatao 62,904 sawa na asilimia 63.4. Bara la Ulaya linashikilia nafasi ya pili likiwa na wagonjwa wapatao 27,529 sawa na asilimia 27.8 ya wagonjwa wote duniani. Idadi ya waliopoteza maisha mpaka sasa ni watu takribani 208 pekee, sawa na asilimia 0.2. Taarifa hiyo imetolewa jana Jumatatu Agasti 19 mwaka 2024 na Waziri wa Afya wa Tanzania Jenista Mhagama akisema bado Tanzania haijapata maambukizi ya ugonjwa huo. Waziri Jenista Mhagama kupitia taarifa yake aliyoinukuu kutoka kwa WHO amesema hadi sasa watu takribani 208 sawa na asilimia 0.2 wamepoteza maisha kutokana na ugonjwa huo ambao unaendelea kushika kasi maeneo mbalimbali duniani. Hadi sasa hakuna mgonjwa aliyethibitishwa kuwa na maambukizi ya mpox nchini. Wizara ya Afya inaendelea kuchukua hatua zifuatazo kuzuia ugonjwa huo kuingia nchini, ameeleza waziri huyo katika taarifa hiyo ambayo aliitoa siku ya jana. Pamoja na kutoripotiwa kwa ugonjwa huo Tanzania, Waziri Jenista ametaja hatua zinazochukuliwa na wizara yake kuzuia ugonjwa huo kuingia nchini, ikiwemo kuimarisha njia za uchunguzi kwa wasafiri kupitia huduma za afya mipakani. Maeneo yaliyotajwa ni bandarini, nchi kavu na viwanja vya ndege. Lengo hili ni kubaini wasafiri wenye viashiria na dalili za ugonjwa huo na kuchukua hatua stahiki. Pia kufuatilia ndani ya jamii mtu yeyote mwenye viashiria au dalili za ugonjwa huo ili kumhudumia haraka na kupunguza kusambaa kwa maambukizi endapo ugonjwa utaingia nchini. Kwa kushirikiana na timu za afya za mikoa, halmashauri, watu wa huduma ngazi ya jamii na katika vituo vya kutolea huduma za kiafya, tumeimarisha utayari katika vituo vya kutolea huduma za afya, maabara za uchunguzi, upatikanaji wa dawa, vifaa kinga na tiba ili kutoa huduma stahiki endapo ugonjwa utaingia nchini. Pia kutoa elimu kwa njia mbalimbali ikiwemo television, radio na vipeperushi katika mitandao ya kijamii na kujulisha umma juu ya mwenendo wa ugonjwa huu ili kuchukua hatua stahiki, imeandikwa kwenye taarifa hiyo. Mambo ya kuzingatia. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, pale mtu anapoona dalili za homa inayoambatana na vipele kwenye sehemu za mwili, kuchoka na kuvimba mtoki, anapaswa kuwahi kwa mtoa huduma za afya kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Jambo lingine la kuzingatia ni utoaji wa taarifa za watu wenye viashiria au dalili za ugonjwa huo kwa kupiga bure namba 199 kwa ajili ya kupata huduma. Epuka kugusana kwa njia ya kusalimiana kwa kupeana mikono, kukumbatiana, kujamiana na mtu mwenye dalili za mpox au kugusa majimaji ya mgonjwa wa mpox. Nawa mikono kila mara kwa maji tiririka na sabuni au kutumia vitakasa mikono. Katika hili nitoe wito kwa maeneo ya umma, kaya na taasisi mbalimbali ikiwemo shule, vyuo na vituo vya kutolea huduma za afya Kuhakikisha kunakuwa na vifaa vya kunawia mikono vyenye maji tiririka na sabuni ili kurahisisha unawaji wa mikono, imesisitiza taarifa hiyo. Hatua nyingine ni kusafisha na kutakasa vyombo vilivyotumika na mtu mwenye dalili za mpox pamoja na maeneo yote yanayoguswa mara kwa mara kwa kutumia sabuni au chlorine, mfano jiki na kadhalika. Jambo la kuzingatiwa pia ni kuepuka kula au kugusa mizoga au wanyama ambao wanaweza kuwa na maambukizi. Vaa barakoa na tahadhari iwapo itabidi kukaa na kuzungumza kwa karibu na mtu mwenye dalili za mpox. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na homa ya ugonjwa wa mpox ambayo kwa sasa hivi inaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia televisheni mbalimbali zikiripoti kuhusiana na taarifa hizi hapa. Lakini kwa Tanzania ugonjwa huu bado haujaweza kufika, lakini pia Wizara ya Afya inahakikisha kwamba ugonjwa huu haufiki kupitia mipaka ya Tanzania. Bana, mimi ni Jackson Jambele, endelea kutufuatilia kupitia Gangana Info Channel kwa mambo mbalimbali ambayo tutakuwa tunakusogezea hapa ili uweze kufahamu ni yapi ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii.